Tutatoa maswali sita. Haya maswali sita haya tutayaelekeza kwa watu ambao wanaosherehekea maulidi na wana haki ya kujibu haya maswali sita. Lakini vile vile ni fursa kwa Waislamu wa kawaida ambao sio wajuzi ya dini, Waislamu wa kawaida wakasikiliza maswali haya, kisha wakachukua maswali haya wakayapeleka kwa mashekhi zao na viongozi wao wa dini. Sehemu ya maswali haya mtu atakapokuwa ameulizwa atakuwa katika moja ya hali tatu. Imma akae kimya ashindwe kujibu. Hali ya pili, imma akubali kwamba jambo hili la kusherehekea mazazi ya mtume ni jambo la kimakosa na hilo ni jambo ambalo hawezi kulifanya. Na sehemu ya tatu, imma atafanya haida, atalikwepa swali. Uslubu huu wa kuhoji maswali ni sehemu katika kuitangaza sunna na kuiporomosha bid'a, na ni sehemu katika kusimamisha hujja mbele ya watu wa batil, na ni utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutumia sana ndani ya Qur'an, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameutumia sana katika hadithi zake, bali aima wengi kama nitakavyowataja baadhi yao wametumia uslubu wa kuuliza maswali. Kasema kwamba kama vile challenge, unamuuliza mtu jambo ambalo akijibu jawabu la aina yoyote upotofu wake unadhihirika wazi. Mfano, ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anathibitisha ukweli wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kile ambacho Muhammad amekuja nacho, aliwaambia Waarabu ambao ni mafasaha katika lugha ya Kiarabu, am yaquluna iftarah, bali wanasema hao Makuraish na hao makafiri na washirikina wa Kiarabu wanasema iftarahu, kwamba Muhammad ameizua hiyo Qur'an, si ya kweli, si maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kawaambia, qul, sema ay Muhammad, fa'atu bi ashri suwari mithlihi, basi walete mfano wa sura 10 mfano wake, tena muftarayat, zile ambazo zimezuliwa ni za uongo. Si wanasema Muhammad amekuja na maneno ya uongo? Sasa waambie kwamba na wao walete mfano wa sura kama hizo, walete sura 10 tu za uongo kama za kwako wewe Muhammad. Wakishindwa kuleta, basi lile ambalo lilidai wao ni la uongo na lile ambalo mkuja nalo Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni la kweli. Vile vile Allah akalizungumza hilo katika suratul Baqara, akasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na ikiwa nyinyi mnashaka katika yale ambayo tumeyateremsha kwa mja wetu, fa'atu bi suratin min mithlihi, basi leteni sura moja inayotoka kwa mfano kama vile wa Muhammad. Leteni sura moja ambayo itakuwa inafanana na ile sura ambayo anayo Muhammad, kwa sababu ahlul ilm wanasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rajulun ummi, ni mtu ambaye hakuwahi kusoma wala hakuwahi kusoma vitabu wala hajui kusoma palipoandikwa, lakini anakuja na maneno ambayo yana hikma, yana uadilifu ndani yake. Sasa ikiwa nyinyi Makuraish mnatilia shaka katika hiki ambacho Muhammad amekuja nacho, basi na nyinyi leteni mfano wa sura moja ambayo atakayeleta sura hiyo awe anafanana na Muhammad katika sifa za kutokujua kusoma palipoandikwa. Hilo Makuraish wakashindwa.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Hud na katika suratul Qasas akasema, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, wasipokuitikia wewe wakakukubali baada ya kuleta maswali haya na wakashindwa kujibu, wakashindwa kufanya walichoamrishwa, basi fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, fahamu ya kwamba hao wanafata matamanio yao, hawafati haki. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na hakuna mpotevu katika wapotevu kuliko yule ambaye anafata matamanio yake pasi na kufuata mwongozo utokao kwa Allah. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu madhalim. Na katika suratu Hud Allah aliposema, am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat wad'u man istata'tum min duni Allahi in kuntum sadiqin, akasema fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi Allah, wasipokuitikieni katika hili wakaendelea kuukataa Uislamu baada ya kushindwa na wao kuleta mfano wa kile ambacho amekuja nacho Muhammad, basi fahamuni ya kwamba hakuna vingine, hiki ambacho amekuja nacho Muhammad kimeteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kusoma aya hizi ni kuelezea kwamba miongoni mwa njia za kuthibitisha hujja na kuithibitisha kauli ya haki ni kuyaelekeza maswali, kuelekeza kazi kwa yule khasimu wako, kwamba ikiwa hili jambo ni jambo la kimakosa, basi emfanya hivi na hivi na hivi na hivi kwa mtazamo wako wewe. Ikiwa utashindwa kufanya hivyo au utashindwa kutoa maelezo au utashindwa kujibu haya maswali, basi fahamu ya kwamba wewe upo katika batil na hiki ambacho mimi nimesimamia kipo katika haki. Mfano katika Qur'ani ni mingi, nitataja mfano mmoja katika Qur'ani. Nabii Ibrahim alayhi salam katika suratu Shu'ara alipokuwa akiwasimamishia hujja wale watu wake ambao walikuwa wanaabudu masanamu, aliwauliza baadhi ya maswali. Aliwaambia hivi, hal yasma'unakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadurrun, hivi haya masanamu haya mnayoyaomba nyinyi mnakuyaabudu, hal yasma'unakum, je wanakusikieni? Idh tad'un, pindi mnapokuwa mnapoyaomba. Umekaa kwenye sanamu pale, waomba wewe mwenyewe katika akili yako mwenyewe bila kutumia dalili, unaamini ya kwamba hili sanamu linakusikia? Au yanfa'unakum, au yanakunufaisheni haya masanamu, au yadhurrun, au yanakudhuruni. Jawabu ambalo lilitakiwa liletwe hapa na wale makafiri ni kusema ya kwamba ndiyo yanatusikia, au ndiyo yanatunufaisha na yanatudhuru, au hapana. Sasa katika njia za watu wa batil, unapowapelekea maswali mazito, ima wakaikimya washindwe kujibu, au imma akubali na hile haliwezekani, kwa sababu akikubali tayari itakuwa amethibitisha upotofu wake, au imma afanye haida, akwepe lile swali kama alivyofanya hawa jamaa zake Ibrahim. Baada ya Ibrahim kuuliza haya maswali kwamba je, haya masanamu yanasikia, yanakudhuruni, yanakuleteni madhara, yanakuondosheni madhara, au haya masanamu yanakuleteni manufaa? Waliposhindwa kuleta jawabu la sawasawa, wakasema qalu bal wajadna abaana kadhalika yafalun, bali sisi tuliwakuta baba zetu hivyo wakifanya. Hawakuulizwa hilo jambo, hawakuulizwa kwamba haya mnaoyafanya mliwakuta baba zenu wanafanya au hawafanyi. Waliulizwa, haya masanamu mnayoyaabudu, je, yanasikia, yanaleta manufaa, yanaondoa madhara?
Wakakaa kwa tafakari ya kwamba wakijibu ndio au hapana, tayari upotofu wao utakuwa umethibitika wazi wazi. Wakatumia njia kukwepa swali, wakasema sisi tumewakuta baba zetu wakifanya hivyo na sisi tunafanya hivyo hivyo. Na maelezo ndani ya Qur'an namna mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walivyokuwa wakipeleka maswali mazito kwa wale maadui zao kwenye kuwasimamishia hujja kwamba wao wapo katika upotovu na hawa mitume ndio wamesimama katika haki, kwa ni wajibu wao kuifuata haki. Ni kama vile Ibrahim alayhi salam katika suratul Baqara alipokutana na Namrud, mfalme ambaye alidai kwamba yeye ni Mungu. Ibrahim alimuuliza swali moja tu basi, kwamba Mola wangu mimi, fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq, Mola wangu mimi analitoa jua upande wa mashariki kulipeleka magharibi. Sasa wewe si Mungu, emlitoe magharibi kulipeleka mashariki. Fubuhita alladhi kafara. Hizi ni hujja. Kwa hiyo wanafunzi na tulabu ilmi, miongoni mwa njia za kusimamisha hujja mbele ya khasimu ni kumpelekea maswali ambayo hatuweza kuyajibu. Na katika wanawachuoni wameandika vitabu vingi na wakaleta challenge nyingi kwenye vitabu vyao. Hapa nitataja vitabu viwili tu vya wanawachuoni wa Kiislamu. Kitabu cha kwanza ni kitabu Al-Haida, kitabu ambacho kiliwahi kuelezewa hapa katika miaka 2008 2009 na shekhi wetu kipindi anatusomesha Al-Qawaid Al-Muthla kwa mara ya kwanza kabisa. Tulipofika katika maeneo ya shubuhatun wa jawabuha kuhusiana na masala asma wa sifat, Sheikh alituletea hapa habari za Abdul Aziz Al-Kinani na Bishr al-Marisi, na tukasomewa kisa chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kitabu kipo. Kitabu hiki Al-Haida ambacho amekiandika mwenyewe Abdul Aziz Al-Kinani, anaelezea mjadala ambao ulijiri baina yake yeye na Bishr al-Marisi mbele ya Khalifa Al-Ma'mun. Siwezi kuelezea yale ambayo Abdul Aziz Al-Kinani alikuwa akimuhoji Bishr al-Marisi na akawa anashindwa kujibu yale maswali, bali katika jambo kubwa ambalo lilifanya mwanachuoni huyu, kuna baadhi ya maelezo alikuwa anamwambia Al-Ma'mun kwamba mimi ninamuuliza huyu juu ya jambo fulani, akijibu jambo hilo na ikathibitika ya kwamba yeye yupo katika haki na mimi nipo katika batili, kata shingo langu niuwe hapa hapa. Afa kana muhoji hivi kuhusu Qur'an kwamba Qur'ani ni makhluq. Ni kitabu kizuri ambacho kikisoma unaona ni namna gani wanawachuoni wa kisalaf walivyokuwa na uwezo wa kusimamisha hujja mbele ya watu wa batil. Na watu wa batil asili yao hawana mashiko wala hawana dalili, wao kazi yao ni kuchukua shubuhati. Na kitabu kingine ni Minhaju Sunnati Nabawiyya cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ibn Taymiyyah kitabu hiki alikiandika akimjibu mwanachuoni mmoja wa Kishia anaitwa Ibn al-Mutahhir al-Hilli. Ibn al-Mutahhir al-Hilli aliandika kitabu kinachoitwa Minhajul Karama fi Ithbati al-Imama, akaweka hujja ndani ya kitabu chake kile kuthibitisha uimamu wa maimamu 12 wa Kishia. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alivyoletewa kile kitabu akakiona, yeye akaandika Minhaju Sunna ambayo ipo katika juzuu 8. Akikijibu kitabu hiki, miongoni mwa uslubu ambao Ibn Taymiyyah ameutumia ni uslubu wa kuleta challenge. Na kitabu hiko tokea kilivyoandikwa miaka hiyo na mpaka wa leo hakuna Shia ambaye amethubutu kukijibu. Na katika faida nyingine inayopatikana kwenye kitabu hiki Minhaju Sunna ni uslubu wa ilzamat, ambao Ibn Taymiyyah ameufanya sana kwenye kitabu hiki. Sitaki kukunjuka sana kuelezea masuala ya ilzamati ni nini na katika upande wa mijadala ilzamati na kuwaje, lakini almuhimu ya kwamba ukipata vitabu hivi na vitabu vingine vya wanawachuoni, hii Al-Haida ya Abdul Aziz Al-Kinani, hii Minhaj Sunna na vitabu vingine vya wanawachuoni, utaona ya kwamba uslub wa kuleta maswali ambayo ni maswali mazito kuwapelekea watu wa batil na kuwafanyia ilzamati katika baadhi ya mambo ni katika mambo ambayo yamepelekea kwa kiasi kikubwa sana kuinyanyua haki na kuiporomosha bid'a. Yule unaizungumza naye hataweza kukubali, lakini wale ambao watakaomsikiliza, wale ambao wanaomshuhudia, watakiri ya kwamba hili jambo si jambo la sawa sawa. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Katika khutba ya kwanza tulikuwa tunaweka msingi kuhusiana na anwani ya maudhui yetu kwamba tuna maswali sita. Haya maswali sita haya tunaelekeza kwa wale wanaosherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yachukue haya maswali sita, pelekee shekhi wako, mzazi wako, kaka yako. Na haya maswali sita haya si makhsus kwa mashekhe tu na waalimu, hata wewe Muislamu wa kawaida pia chukua haya maswali sita, jiulize. Ukishindwa kupata jawabu, basi achana na mambo ya maulidi, hayana maana. Na tunaposema ya kwamba ukishindwa kupata jawabu, tunakusudia kwamba ukishindwa kupata jawabu linalothibitisha kwamba wewe hapo ulipo upo katika haki, achana nalo hilo jambo, halina maslahi na wewe. Haya maswali sita haya baadhi yake yatakuwa na vipengele A, B, C, na mengine yatakuwa hayana kipengele. Swali la kwanza nitatoa maelezo alafu tunaweka swali. Waislamu wote wanaofanya maulid na wale ambao hawafanyi maulid, wote wanakubaliana ya kwamba haya maulidi haya hayakuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayakuwepo katika zama za makhalifa waongofu, hayakuwepo katika zama za tabi'ina wala atba'u tabi'ina, wala katika zama za a'immatul arba'a. Hili ni jambo ambalo wote wanaofanya maulidi na wasiofanya maulidi, wanaolikubali hili jambo na wanaolikataa hili jambo, wote wanakubali ya kwamba haya mambo katika zile alqurunu thalatha almufaddala, haya mambo hayakuwepo. Hili jambo la kukutana tarehe 12 hili kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo halikuwepo. Watu wote tu wanakubali hivi. Sasa maswali yetu katika kipengele cha kwanza ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza A, ni lini maulidi yalianza? Hakuna mjadala hapo. Jawabu yalianza mwaka fulani, yalianza sehemu fulani. Basi ni lini maulidi yalianza? Hilo ni swali la kwanza, sehemu A. Swali B, tukishapata kujua ni lini yalianza, basi tunaomba mtujulishe ni nani aliyeanzisha. Manake hakuna kinachopatikana isipokuwa atapatikana mwanzishaji. Alafu swali C, baada ya kumpata huyo aliyeanzisha hayo maulidi, tuelezeni itikadi yake ni itikadi gani, alikuwa na itikadi gani? Hili swali hili mpelekee shekhe wa maulidi.
Mahala popote atakapokuwa, hata kama toka katika nchi za Kiarabu, peleke. Tunakubaliana kwamba maulidi hayakuwepo katika zama za Mtume, katika zama za masahaba, katika zama za maimamu, yani kama vile al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Maliki, al-Imamu Ahmad, al-Imamu Abu Hanifa, wote hawa maimamu wanne hawajui kitu kinachoitwa al-ihtifalu bil maulidi an-nabawi, hawajui kitu hicho sababu hakikuwepo katika zama zao. Sasa lini alianza? Ni nani aliyeanzisha? Na huyo aliyeanzisha itikadi yake alikuwa na itikadi gani? Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin. Swali la pili, ndugu zetu wanaofanya maulidi, maulidi ni bid'a, maulidi ni ibada au ni ada? Hili ni swali la pili. Maulidi ni ibada au ni ada? Ukijibu kwa kusema ya kwamba maulidi ni ibada, basi tuelezee shurutu zake, nguzo zake na vitenguzi vyake. Maana ibada zote ukisoma katika vitabu vya fiqh kuna arkan, kuna shurut na kuna nawaqid. Kwamba ukifanya mambo fulani ibada imetengemaa, ukifanya mambo fulani ibada imeharibika, na vitu fulani ndio vinatengeneza hiyo ibada. Sasa ikiwa haya maulidi haya ni ibada, tunaomba mtutajie nguzo zake, masharti yake na vitenguzi vyake. Na ikiwa watasema ya kwamba si ibada, maulidi ni ada, ni ada ya kina nani? Ni ada ya Waarabu au ni ada ya Waswahili? Maana kila watu wana ada zao. Na kama ni ada ya Waswahili, je, ni Wandengereko? Ni ada ya Wasukuma? Ni ada ya Wadigo? Au ni ada ya Wasambaa? Maana kila mtu ana ada zake. Na itakapokuwa maulidi ni ada, si ibada, basi hakuna haja ya kuwasema vibaya wale ambao ada hiyo hawaitaki. Kama vile katika hili taifa la Tanzania kila watu wana ada zao na desturi zao. Watu wa bara wana ada zao na watu wa pwani wana ada zao. Kwa kuwa sisi watu wa bara hatuzitaki ada za watu wa pwani, hamwezi kutusema vibaya, sababu ni ada, tuna desturi za watu. Kwa kama hii maulidi ni ada, si ibada, basi kwanza tuelezeni ni ada ya kina nani? Ni ada ya Waarabu. Waarabu gani? Banu Tamim, Banu Adi, ni Makuraishi, ni watu wa Hadramaut, ni Waarabu. Waarabu pia wana desturi zao nyingi, hawapo katika desturi moja. Kwa utaona ya kwamba ni maswali ambayo popote atakapokwenda hawezi kujibu, na akitaka kujibu lazima afanye haida, kama alivyofanya wale jamaa zake Ibrahim alipouliza, yanasikia haya, yanadhuru haya, yanaleta manufaa, wakasema baba zetu ndio walikuwa wanafanya. Kwa hiyo hilo ni swali la pili ambalo lina vipengele A na B. Swali la tatu, maulidi imma ni jambo zuri ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, au ni jambo baya ambalo mtu akilifanya anapata dhambi. Haliwezi kutoka nje ya haya mambo mawili. Tunawaelekeza kwa mashekhe zao sasa, hao mashekhe wa maulidi, kwamba hii maulidi hii huku kusherehekea mazazi ya Mtume, imma ni jambo zuri ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, au imma ni jambo baya mtu akilifanya anapata dhambi. Sasa basi, A, kama jawabu litakuja kwamba ni jambo zuri, hapa pana maswali mawili. Kama ni jambo zuri, ina maana ya kwamba mtu akifanya atapata thawabu. Sasa tunataka mtusomee hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea thawabu za anayesoma maulidi. Manake hakuna amali yoyote ambayo mja akifanya anapata thawabu, isipokuwa thawabu zake zimeelezewa ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakayefanya hivi atapata hivi, atakayefanya hivi atapata hivi, atakayefanya hivi atapata hivi. Sasa ni jambo zuri, sawa, tumekubali ni jambo zuri, lipo ndani ya dini, sawa, tumekubali lipo katika dini. Tunataka mtusomee hadithi za Mtume zinazoelezea fadhila za kusoma maulid, kusherehekea mazazi. Ikiwa hilo litashindikana, tunauliza tena, kwani kuna uwezekano katika hii dini ya Kiislamu likapatikana jambo zuri ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, afu jambo hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halijui wala hakulifundisha? Inawezekana kweli? Akisema inawezekana, basi tayari aishakufuru, aishakufuru tayari. Manake atakututhibitishia kwamba uko uwezekano wa kutungwa kwa ibada na zikawa ni sahihi ndani ya Uislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki. Likiwa ni jambo baya, tayari jambo limekwisha, kwamba achaneni nalo, kwa maana mkilifanya mnapata madhambi. Hilo ni swali la tatu ambalo lina vipengele viwili. Swali la nne, nini hukumu ya maulid? Nini hukumu ya kisheria katika ihtifalu bil maulidi nabawi? Je, ni wajib au ni sunna au ni haram au ni makruh au ni mubah? Kwa sababu yale matendo ya wanadamu wanawachuoni wameyadhibiti katika ahkamu al-khamsa. Sasa hii maulidi hii katika zile ahkamu al-khamsa, zile hukumu tano, yaingia wapi? Ni jambo la lazima kwamba lazima mtu afanye, asipofanya anapata dhambi? Je, ni jambo la sunna au ni jambo la haram, atakayefanya anapata dhambi? Au vile vile ni jambo la makuruhu au ni jambo la mubah? Na kila jibu litakapotoka anatakiwa alete dalili, sababu tayari ni jambo ambalo amelinasibisha katika sheria za Kiislamu. Swali la tano, ukisoma katika vitabu vya usulul fiqh kuna kipengele wanawachuoni wa usulul fiqh wanakiweka maqasidu shari'ati islamiyya. Hii sheria ya dini ya Kiislamu Allah subhanahu wa ta'ala ameileta, ina malengo. Katika malengo hayo ya sheria dini ya Kiislamu wanasema ni kuhifadhi mali katika daruriyatul khams, kuhifadhi mali, kuhifadhi dini, kuhifadhi nafsi ya mtu na kuhifadhi akili ya mtu na kuhifadhi nasabu yake. Kwa maana hifdhu din wal mal wan nafs wal aql wan nasab. Sheria zote za Kiislamu ukizichunguza zinarudi katika haya mambo makuu matano: imma kwenye kuhifadhi dini, au kuhifadhi mali, au kuhifadhi kizazi, au kuhifadhi nafsi, au kuhifadhi akili. Sheria imekuja kulinda hivi vitu vitano. Sasa haya maulidi haya ambayo ni katika mambo ambayo watu wanatoa gharama na wanagharamika sana, na ikafikia hatua watu kupewa hukumu ya kwamba asiyesherehekea haya mazazi, hizi sherehe, huyu hampendi Mtume. Swali tunaloliuliza hapa katika swali la tano ni kwamba maulid katika makasidu shariati islamia yanaingia wapi? Yani maslahi yake yanarudi wapi? Yanarudi kwenye kuihifadhi dini au kuhifadhi mali au kuhifadhi nafsi au kuhifadhi akili za watu au kuhifadhi nasabu na vizazi vyao. Bali ukichunguza maulid kwa yale ambayo yanayofanywa ndani ya maulid, utagundua ya kwamba ni katika mambo ambayo yanakwenda kuharibu dini, ni katika jambo ambalo linaharibu mali, lakini vivi katika jambo linaharibu akili za watu. Watu wanakuwa ni wapungufu wa akili, kwa sababu mpaka inafikia hatua mwanaume mzima Anasimama mbele ya wanaume wenzake, alafu anaonekana huyo ni shekhe, anakata mauno, anacheza hapo. Hawezi kuwa na akili sawa sawa, huyu hana akili. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo vinadhuru akili ya mtu. Na swali la mwisho, sheria ya dini ya Kiislamu kama wanavyosema watu wa fiqh, jaat ash-shari'atu al-islamiyya lijalbi al-masalih wa takthiriha wa dar'i al-mafasid wa taqliliha. Sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kuleta maslahi katika yale mambo matano: mali, dini, nafsi, akili na kizazi. Sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kuleta maslahi kwenye hivi vitu vitano, wa takthiriha, na kuyafanya kuwa mengi, wa dar'il mafasid, na kuzuia madhara na mafsad, wa taqliliha, na kuyafanya kuwa ni machache. Kwa maana ikishindikana kuondoa mafsad, basi tuyafanye mafsad yale yawe ni machache. Sasa ikiwa sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kwa ajili ya kuleta maslahi na kuyafanya kuwa mengi, na kwa ajili ya kuzuia mafsadi na kuyafanya kuwa ni machache yale ambayo yameshindikana kuondolewa, tunawauliza watu wa maulidi, haya maulidi haya ni katika masalih au ni katika mafasi? Kama ni katika masalih, basi inabidi tuyafanye yawe mengi, na kama katika mafasi, basi tuyache, kwa sababu hayana faida. Na ikiwa utasema ya kwamba maulidi yana maslahi na yana masalih katika sheria ya dini ya Kiislamu, sisi tutakurejesha wewe katika zile daruriyatul khams, kwamba ikiwa maulidi ina maslahi, maslahi yake yanarudi wapi? Katika dini au katika mali au katika nafsi za watu na akili zao au kwenye nasab? Inarudi wapi maulidi? Maslahi yake yanarudi wapi? Haya ni maswali muhimu mno ambayo sisi tunaelekeza kwa watu ambao wanasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kile inapoingia mfungo 6 mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 12. Haya maswali haya hawatuweza kuyajibu, na wakishindwa kuyajibu, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, fahamu ya kwamba hao wanafuata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah. Na kwa kumalizia khutba yangu, natoe nasaha kwa Waislamu, hasa wale Waislamu wa kawaida. Wanatakiwa wajiwekee mazingira ya kupenda kuhoji katika jambo la dini yao, na huo ndio utaratibu wa sawasawa. Si kila jambo ambalo shekhe atalisema na atakuamrisha ulifanye basi wewe ni kukubali tu. Hapana, jambo lingine unabidi wewe umuulize shekhe, hili jambo limethibiti? Kuna baadhi ya watu wao dini yao wameshainasibisha kwa shekhe, kwamba shekhe akisema hakuna tena cha kuzungumza. Lakini mtu kama huyo hayuko tayari dunia yake wala pesa zake kuzinasibisha kwa shekhe, kwamba shekhe yeye pesa yangu akitaka atachukua chochote anachokitaka. Hakuna mtu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo maswali haya ni maswali muhimu, yachukue, mpelekee shekhe wako, mpelekee mwalimu wako, mpelekee ustadhi wako, ajibu haya maswali. Na haya maswali ambayo tumeyauliza ni maswali muhimu mno ambayo ukiyachunguza kwa undani zaidi yanathibitisha kwamba hili ni jambo ambalo halipo katika dini. Na sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunaitakidi ya kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si katika jambo la dini. Hii al-ihtifali bil maulid an-nabawi si katika jambo la dini, si katika ibada, bali ni katika mambo ambayo yamezushwa. Na ndio maana katika maswali mengine ambayo hawawezi kuyajibu ni kutuletea kaifia iliyothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusherehekea mazazi haya, kwa sababu ibada zote Tumeelezewa namna ya kufanya ibada hizo. Sasa haya maulidi haya yafanywaje? Mtume ameelekeza vipi kufanya haya maulidi? Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki na awaongoze ndugu zetu katika njia ya haki. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.